Kama wote. Nini? Haya sasa mbunge, karibu karibu karibu. Asante DJ. Asante sana.
Sasa tulikuwa na safari ya kilomita 80 kama sio 77 kwenda Ifakara. Lakini kimsingi kwa sasa umetupambania, umeleta bishia hapo, umeendelea kutupambania, na kwa mafanikio makubwa kijiji cha Luvilikila kimeweza kupata barabara inayotoka Itongowa mpaka Luvilikila kwa kiwango cha changalawe. Tunakushukuru sana. Tukuombe tu kama diwani, nikuombe na Joel mchapakazi, na wananchi mnamuona kwenye TV. Halali muda wote yuko anachangia, anatafuta mawaziri na mambo yanafanyeje. Ni mbunge kijana ambaye ameweza kutupatia barabara kutoka Itongowa kupita Mkangawalo mpaka Mgudeni. Mgudeni oye! Barabara ile imekuja kwa kiwango cha changalawe mpaka Mkangawalo kwenye mabloko, na ukatusaidia, imekwanguliwa mpaka imefika Mgudeni. Tukuombe tupate kifusi imalizie, lakini pia tupate makalvati matatu. Kalvati la kwanza kuna sehemu tumeipa jina la
Kwa hiyo yeyote aliyopo hapa ajiandae kunipa kero, ushauri ni muhimu sana. Kaka yangu ni Bao, anafanya kazi nzuri na tunashirikiana sana. Diwani yeye ni kiongozi katika ngazi ya kata, kazi yake ni kujenga hoja kwenye halmashauri kwa nafasi yake. Mpaka 10 ufike hospitali ya wilaya utibiwe, si ndio jamani? Na ile hospitali ya wilaya inakwenda kukamilika mwaka huu, tutapata matibabu, sawa jamani? Sasa ndugu zangu, hiyo ni jambo jema sana la maendeleo. Lakini eneo lingine kwenye afya, nimeambiwa kuna zahanati hapa haijaanza kujengwa. Mwaka jana nilitoa laki ngapi? 5. Na nyinyi mnaniahidi mtachangia, si ndio? Tofali mtachangia, si ndio? Sasa nikija hapa nikiona tofali, nikija tena nikiona tofali naweka milioni 5 hapa. Mnanielewa? Ekari 10 na mimi nitaweka milioni 5. Unafahamu milioni 5? Ilikuwa laki 5 inakuja ngapi? Imeongezeka sifuri nyingine huko. Hivi nikisema CCM oye nakosea? CCM oye! Sasa ndo kazi ya maendeleo. Sasa ndugu zangu, nitakuja manake na ziara mbili. Na ziara ya kazi na ziara hii ya mikutano ya wananchi. Ziara ya kazi niliifanya kabla sijafanya mkutano. Ninapita kuangalia nini tunafanya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Haya, swala la maji. Nimpongeze mheshimiwa diwani, alinipa taarifa baada ya kupata wale wahisani. Akasema mbunge, naomba tushirikiane, Luvilikila hasa pale Mgudeni hawana maji. Na kupongeza. Ametuhisani na mheshimiwa diwani umetoa fedha, tukashirikiana, wananchi mmepata maji visima vingapi mheshimiwa? 46. Lakini hii itaisha lini? Hivi visima si tunafanya hivi? Ifike mahala tuachane na hii ya kusukuma hii. Ifike mahala tuachane na nini? Niseme nisiseme? Tumeanza Ikule, tumepeleka mradi wa maji wa zaidi ya milioni 740 pale Ikule. Wataanza kunywa maji. Na hapa mwaka huu sisi Mgudeni tuna changamoto ya vyanzo vya maji. Tunataka mwaka huu wafanye utafiti wenzetu wa RUWASA. Na nimemwambia meneja wa wilaya wafanye utafiti namna gani tunaweza kupata chanzo cha maji hapa RUWASA tuweze kupata maji ya bomba. Kwa hiyo RUWASA watafanya kazi ya utafiti wa kisima kirefu ambacho kitatusaidia kupata maji ya bomba. Kwa hiyo hii ndo kazi, na sisi wafugaji majosho maji yatakwenda huko ili wanyama wasitembee tembee kufuata maji, wapate maji ya kunywa hapa hapa. Hawa ng'ombe wetu tunapata mboga, tunapata pia na nini? Na maziwa. Kama haitoshi na uchumi, si ndio? Kwani sisi wafugaji wachangii maendeleo? Sisi tunachangia pia. Lazima tuhakikishe tunapata maji safi na salama. Haya, nimeambiwa barabara hii kwa ina shida sana wakati wa masika. Nikamwelekeza meneja wa TARURA, tumeweka kifusi kutoka pale ofisi ya halmashauri mpaka hapa Mkangawalo. Nataka tena mwaka huu kifusi Kwa hiyo ile kero ya wapi wanapaita pale corona, tutasahau hilo neno corona. Sawa ndugu zangu? Lakini umeme, nilikuwa napita hivi naangalia nguzo hizo tangu zichomekwe hizo nguzo, kama nakumbuka miezi 6 iliyopita, kama sijakosea, nimepita nimejionea mwenyewe. Hapana, sisi tunataka umeme, hatutaki nguzo. Sisi wana Mgudeni tunataka nini? Umeme, hatutaki nini? Nguzo. Inatosha. Niwaambie, ninawaahidi, nipeni miezi miwili ijayo, kama sio mmoja. Kulikuwa na changamoto, wamemaliza tayari. Kwa hiyo sasa mkandarasi anarudi wapi? Kazini. Mama Samia amesema mkandarasi arudi wapi? Kazini. Kwa hiyo umeme utawaka Luvilikila na mtawasha TV mkifuatilia kazi ya mbunge, anafanya kazi au hafanyi, si ndio? Mgudeni oye! Mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya usanifu wa mradi wa daraja la kudumu pale mto Mngeta. Lile daraja tunalitumia wote, kweli au si kweli? Tukitoka hapa tuzunguki tena wapi? Itongoa. Tunakatiza hapa tunakwenda wapi? Mchombe, si ndio? Sasa ile daraja tulijenga kwa muda tu, tunataka daraja la zege. Mwaka huu tunafanya usanifu wa mradi, mwakani tutafuta hela ya kujenga daraja la kudumu pale. Mwenyekiti, unanisikia? Waambie watu wa Isago na Mngeta, tunataka tujenge daraja la kudumu, na sio tukuweka daraja. Tunataka tuunganishe kijiji cha Luvilikila, kijiji cha Isago, kijiji cha Itongoa na kijiji cha Mngeta kwa kupitisha ile daraja na barabara nzuri. Mgudeni oye! Kwenye maendeleo, ninapozungumza na nyinyi, tumeshatengeneza lami pale Mlimba mjini ya mita 700. Lakini sasa hivi ninapozungumza na nyinyi, kuna mkandarasi anakwenda site kesho na mkabidhi tena mita 420 lami pale Mlimba. Mtauliza kwa nini Mlimba? Watu mtaniuliza kwa nini Mlimba sio huku Mngeta? Mlimba nataka tupate halmashauri ya mji mdogo Mlimba. Kwa nini? Kwa sababu ipo miradi tunaikosa sisi kwa sababu tuna hadhi ya mji. Sasa wenzetu wale wameshasogea sana, na sisi tumepata makao makuu ya wilaya hapa. Wenzetu wale hawana makao makuu ya wilaya. Tunataka iwe na hadhi ya mji mdogo ili nikaombe hela za miradi kwenye miji na sisi tuingie. Mngeta Itongoa kwenda hospitali yetu ya wilaya, tunatandika lami pale ya kilomita 1 na kitu. Tunachimba ile tuta pale, ule mlima, tunakwenda mpaka hospitali ya wilaya ili wakina mama kutoka ambulance na kufuata hapa itumie dakika kama 10 15, twende pale tukapate huduma. Tutumie changarawe mpaka hapa. Pale ukifika unakutana na lami, mama akitoka hapa anateleza tu na uchungu unapungua. Akina mama we. Ndio wanaotulea na ndio waliotuleta duniani, si ndio? Sasa kwa nini wapate tabu? Kwa nini wapate shida? Na tunafungua njia ya Uchindile. Ninavyoongea na nyinyi, karavati zinajengwa. Zimepelekwa pale milioni 400 kwa ajili ya kujenga karavati upande ule wa Uchindile na karavati upande wa Kamwene. Na mwaka huu tumetenga milioni 250 kwenye pesa ambayo mbunge wenu nimepewa na Mama Samia, bilioni 1 na milioni 500. Mama Samia amesema wapelekee watu wa Mlimba hii, kwa maana ya Mngeta na Mlimba kwa maana ya halmashauri yetu. Sasa tumepeleka 400, 250 pale ili tujenge daraja la mto Mpanga, tupate mawasiliano wenzetu wa Uchindile. Kule Uchindile unazalisha mbao. Sisi mbao tunanunua kwa bei mbaya sana hapo. Kweli au si kweli? Mbao moja sasa hivi kama sijakosea sio chini ya 12,000 hapo. Lakini Uchindile mbao shilingi 3,000 mpaka 4,000. Sasa barabara ikipitika tutanunua mbao hapa mpaka 6,000. Lakini sisi mpunga wetu mchele hatupati biashara, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ya barabara ile sio nzuri. Kwa hiyo tukifungua Uchindile Kutoka Madeke kwa maana pale Masagati kwenda Madeke Njombe, watu watakuja kununua mchele hapa. Na tukifungua kwenda Iringa na watu kutoka Iringa watakuja kununua mchele wapi? Uchumi wetu utakuwa. Mimi nataka Mlimba ibadilike. Nataka Mgudeni ibadilike. Nataka kuona Mgudeni ya kisasa. Hata nikija kutembea huku, nyinyi ndugu zangu hapa, mseme bwana hatutaki uzungumze. Hebu njoo huku tuendelee kunywa soda na maisha mengine yaendelee. Nataka wakati wa kampeni za 2025 mimi na diwani mtuambie mliowafanya haya hamna haja ya kujieleza sana. Hebu tunywe soda hapa tufurahie maisha. Mgudeni oye! Nadhani kuzungumza, lakini nataka kusikia kutoka kwenu. Napokwenda kutaka kusikia kutoka kwenu, huu ni mpira. Tena una nembo kabisa Kunambi Cup. Mimi ni mwanamichezo. Nataka michezo iwe ajira kwa vijana wa jinsia zote, vijana wa jinsia ya kiume na vijana wa jinsia ya kike. Dada zangu mpo hapo? Mnandai mpira wenu, lakini lazima tutafute na kiwanja. Tafute na kiwanja pia, si ndio? Haya. Sasa hivi ninapozungumza na nyinyi tuna ligi daraja la 4. Kesho pale Mchombe ninakwenda kugawa vifaa vya michezo kwa timu 10 za waliojiunga na ligi daraja la 4 kutoka jimbo la Mlimba. Lakini pia kesho tutakuwa na bonanza la washabiki wa Yanga na wa Simba. Lengo langu ni kuibua vipaji kutoka kwa vijana. Tukipata vipaji, mimi nataka wakina Mayele watoke Mgudeni. Yanga oye! Yanga oye! Naona namchoma mwenyekiti hapa. Hata akina Chibu, hata akina Kagere wanatoka Mgudeni. Simba oye! Naona nimesema.